Mimi naitwa Millard Ayo na hii ni AyoTV. Asante kwa kutazama hapa YouTube. Ninachotaka kukuambia sasa hivi ni kwamba tunayo pia exclusive interview ya mwigizaji hodari kutokea India, Sanjay Dutt, ambaye alikuja Tanzania na siku yake ya kwanza tu amekuja Tanzania, aliahidi kukaa Tanzania siku 21, na kilichomleta hapa ni mbuga za wanyama. Aliahidi kutembelea mbuga za wanyama sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Good news ni kwamba pia AyoTV imempata kwenye exclusive interview Sanjay Dutt, ambaye alitoka tu kwenye kifungo chake gerezani kule India. Alifungwa baada ya kupatikana na makosa kwenye ishu za silaha, lakini aliachiwa kabla ya kutimiza kifungo chake kwa sababu askari magereza walikuwa wanasema huyu ni miongoni mwa wafungwa ambao wameonyesha kweli kukosea na tabia zao zimekuwa njema sana gerezani. Kwa hiyo baada ya mwenendo wake kubadilika, gereza au mamlaka zikaamua kumwachia huru mwigizaji huyo hodari. Kama wewe ni mtazamaji wa movie za Kihindi utakuwa umekutana na hiyo sura sana, na inawezekana jina lake labda ulikuwa ulijui ama ulikumbuki, lakini baada ya kuona sura yake umejua ni nani tunamzungumzia. So alikuja Tanzania, amekwenda kwenye mbuga za wanyama, ameenjoy vya kutosha, na nilikuwa sifahamu miongoni mwa vitu ambavyo anavipenda ni kutembelea mbuga za wanyama. Anapenda sana mambo ya issue za wanyama wanyama. Kwa hiyo alikuja Tanzania akaahidi kukaa siku 21, ameshamaliza muda wake na ameelekea India, amerudi nyumbani India. Nini ambacho alikijibu baada ya sisi kumuuliza? Aliulizwa kuhusiana na Tanzania in general, akasema ni miongoni mwa nchi ambazo anazipenda, anapenda kutembelea hapa, lakini kikubwa alichokisema ni kwamba anazo idea nyingi sana za mambo ya uigizaji na yuko tayari kushare na sisi Tanzania, na angependa kama angeitwa na President Magufuli, angependa kukutana na President by the way, na angezungumza naye mambo mbalimbali sana kuhusiana na Tanzania yenyewe, lakini pia kuhusiana na industry ya movie hapa Tanzania.
I've been in the film industry for 36 years, and I'm very lucky to have worked with Amit ji and with Hema ji and with veteran film artists, and I think I'm very lucky to be a part with them and to work with them, and I think they are icons, as everybody knows, and it's a pleasure always.
Okay. Okay.
Well, there are a few movies which are like that. One is Khalnayak, one is Munna Bhai, of course.
Okay.
Then Sadak is there, Sajan, there is Vastav, Kaante.
Okay.
So there are a couple of them which are very, very good. So that's the roles people give me. It's not my fault. I mean, that's what the people want to see. I'm a very good guy. See, language becomes an important issue, because the universal language is English. We guys are Hindi, so for us also to go to Hollywood is difficult. But I mean, movie is about pure emotions and pure relationships. I mean, there are so many movies from so many, like Chinese make movies, Korean, but we all see it and we understand it. So, I mean, it's not a barrier, I think.
Okay.
Apart from movies, I spend time with my family, with my children. I go to the gym, I work out a lot, and I do movies. I just love movies. I've got 3 children. Yeah, I came alone. I'm getting them, I mean, they're a little small right now, so let them grow up so that they shouldn't get scared of the Simba and the Tembo and all that stuff. I would love to come back to Tanzania and meet the Honorable President, and I would love to be of any help to the society here, to the people here, to the government.
Okay.
I mean, if they require me for the film industry, to talk to people, to meet people, or for tourism. I mean, I'm just a phone call away.
Sure.
Saif is there, and Saif can, he's always in touch with me. So, if the president wants me to come down, it'll be an honor for me.
Sure.
The Honorable MP, Saif, is like a brother to me.
Okay.
He's a very, very warm-hearted, very warm person.
Okay.
And we met and we connected and we spoke about the bush, we spoke about animals.
Sure.
And I'm one type of a person, if I make a friend or a brother, it remains for life.
Okay.
So, I mean, with Saif, it's going to be like that. And even with Salim Bhai. Yeah. Well, I will leave an email or a site with Saif Bhai.
Okay.
And I don't have it right now, but I mean, I will create one for people who can be in touch with me.
Okay.
And I'm sure, I mean, if I come and if I talk to the Honorable Minister also, I have a lot of ideas. I can talk to him and we can implement it for the industry in Tanzania.
Because I'm sure there must be a lot of talent and there must be a lot of talent in this country, which has to be tapped, I think. I just want to say is that thank you for the love, the respect, and the honor you have given me. And thank you for your warmth. Thank you for the lovely food. And thank you for the bush.
Kwa hiyo Sanjay Dutt angependa kurudi Tanzania tena na aonane na President JPM wazungumze pia. Asante kwa kutazama AyoTV Entertainment. Mimi ni Millard Ayo na kazi yangu siku zote ni kukuhakikishia unazipata zote kiganjani kwako, ziwe ni siasa, breaking news, matukio mbalimbali kwenye michezo, kwenye movie, kwenye muziki, zote habari za mastaa pia utazipata hapa kupitia channel ya YouTube ya Millard Ayo. Cha kuhakikisha tu ni kuhakikisha au ni kufanya unabonyeza subscribe na kuhakikisha pia umebonyeza pale kwenye kengele ili kila ambacho kinatokea hapa upate notification yake. Lakini pia usisahau kwamba app mpya ya Millard Ayo inapatikana sasa hivi kwenye Android. Ukienda kwenye Android sasa hivi ukisearch Millard Ayo itakuja ile app ya zamani, lakini kuna app mpya pia kwa chini yake utaiona. Kwa Android inafanya kazi vizuri sana, itakuwa rahisi sana kwenye kiganja chako kupata habari zote hizo kutokea kwenye millardayo.com na AyoTV.
Pale anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.